Nyuma yangu ni wanawake wa jamii ya Kimaasai katika kijiji cha Orkeeswa kilichopo wilayani Monduli. Wamekutana siku ya leo kwa ajili ya kujadili muafaka wa swala zima la mmomonyoko wa maadili katika kijiji hiki. Sababu hasa yatajwa baadhi ya kina baba na kina mama kutembea na watoto wao, yaani kuwarudi kimwili. Nipashe Digital iliwasili katika kijiji hichi kwa ajili ya ufuatiliaji wa taarifa hii.
Mila ya Kimasai, ukivunja heshima ndani ya jamii lazima sheria ifuate kama hizi sasa tunazoona tunafuata. Labda ukajaribu kuvunja heshima juu ya familia yako, yani kwa watoto wa kiume, mama kuwarudi watoto wake sasa kama watoto wadogo, sio heshima kwa jamii ya Kimasai. Kwa hiyo ndio maana unaona huyu ambaye tumesimama kwenye boma lake ni kana kwamba ni mtoto aliyemrudi baba mkwe, na haipendezi katika jamii yetu ya Kimasai. Na ndio maana unaona tumeandamana kuanzia asubuhi, na yule mwingine ndivyo hivyo jinsi alivyo. Kwa hiyo katika hii hali Kimasai huwa haipendezi sana, na ndio maana hawa mama unavyowaona wa wilaya hii ya Monduli, ndio maana wamejitokeza kwa wingi wa namna hii ili kutokomeza hali hiyo isijitokeze tena wala isijirudie.
Tunavunja maadili mabaya, wamama wanatembea na watoto wadogo, wajukuu zao, alafu wababa wakubwa wanatembea na mwamwali zao. Kwa hiyo hiyo mila tunataka tuipotoe kabisa. Kwa hiyo serikali, msituone sisi ni wabaya, ndio tunapoteza hiyo, na ifike kwa mama, kwa Samia, tunapotoa mila potofu na atusaidie kuangamiza jamani hili mila. Wababa wanatembea na watoto wao, wamama wanatembea na watoto wao. Kwa hiyo ndio tunaamua kupita kupotoa hiyo mila.
Zile fimbo tulikuwa wamama wote wa kijiji nzima tumetoa zile fimbo tumpige huyo mama asirudie tena Uchafu kama huu.
Uchafu kama huo. Wabadilike na aache vijana wadogo wakwenda kuwaingiza kwenye mambo isiyostahili.
Na hizi magonjwa ambayo zimeingia sasa hivi.
Sasa akikuta mtoto mdogo anaenda kumbaka ya nini? Si anamrudia huyo mtoto sasa
Anambaka ya nini? Na ukimwi ambaye imejaa kijiji.
Hizi fimbo haiziendi bure. Anakuja kuchinja kama dume au mbuzi kondoo, ndio atakuja kunani, tunakuja kupaka hizi mavimbo, anaona hiyo loko sasa sio nzuri, ndio atakuwa salama, la sivyo hatakuwa salama milele.
Ndio atakuwa salama. Kama asipochinja
Lakini wanawake wa jamii hii wameonekana kukosa ushirikiano baina ya Malaigwanani na wao.
Sasa kwa sababu Malaigwanani hawataki, kwa sababu aliyefanya kitendo ni Laigwanani mwenzao, ndio maana wanajaribu kuwakemea. Hata na sasa ile mlikuwa mnataka kwenda pale kuongea nao hawataki, kwa sababu aliyefanya kitendo ni Laigwanani mwenzao. Tunawaomba viongozi wa mila wasi wanalelea ujinga kama huu, maana kama umma uliwachagua kuwasaidia wananchi, kama sasa huo ni usaidizi huo au ni utokomazaji zaidi?
Madhara tunachukia kwa sababu inapoteza heshima, kwamba mtoto haitajua mama yake au baba yake, na baba hajui tena watoto. Ndio kitu hicho tunachukia sana. Ndio tunapiga vita kabisa hiyo kitu ipotee, ili kila mtu akae na heshima, amuheshimu. Kitendo hii tunachukia sana. Mtoto anayemgeukia mama ni mbaya, baba anayemgeukia mtoto wake aliyomzaa ni mbaya. Ndio maana sisi tunajika kama Makaa, Seuri, Nyangusi, Landisi, Korianga, ndio tunawekana mpaka hivyo, tunawekana hizo mpaka. Korianga sasa hivi hawezi, mimi ni mama Korianga. Landisi Labutani Lai ambaye amechukua watoto wangu, hapo tunayo mpaka, siwezi kutembea naye. Na baba alionizaa ndio mwisho kabisa, ndio sumu.
Kwa mujibu wa kabila la Kimasai, adhabu zao kwa walioshiriki mapenzi na watoto zao ni kuadhibiwa kwa kuchapwa bakora, kuvalishwa utumbo na kukatwa eneo la pua. Kutoka hapa katika kijiji cha Orkeeswa kilichopo wilayani Monduli, Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.